Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2026, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Bwana kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Ujumbe wako ni muhimu kweli kweli. Tuachie maoni yako kwenye comment. Asante sana kwa kutuandikia. Tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kwanza tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani,
ambayo inakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako.
Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni MWIGULU afichua mtandao hatari, ni wanaolipwa mamilioni kupewa silaha kuvuruga nchi, asema serikali iko macho, imejipanga kuwalinda Watanzania, asisitiza serikali haina ugomvi na chama chochote cha siasa. Habari katika ukurasa wa pili. ATCL kufungua safari tano Afrika, habari katika ukurasa wa 4. LATRA yaruhusu mwendo kasi daladala kutumika Sabasaba, habari katika ukurasa wa 5. CCM yatii agizo la serikali yahairisha wiki ya wazazi, habari katika ukurasa wa 19. Katambi yatetea katazo mikutano ya hadhara, asema hajavunja katiba, yuko tayari kufa kupoteza cheo, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Serikali yaja na mfuko kukomesha udalali madini, habari katika ukurasa wa pili. Ubungo waanza kusaka mbwa 10 wauawa, habari katika ukurasa wa 7. Gazeti hili limeandika Muhimbili yaita watoto mdomo kaakaa wazi kutibiwa bure, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, mapya zuio la mikutano ya hadhara. Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba atoa kauli akiweka msisitizo, adokeza upelelezi unaoendelea kuhusu wapanga maandamano. Chadema yajifungia kujadili ACT Wazalendo yaja na mbinu mbadala, habari katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Nukuu ya Dr. Mwigulu Nchemba akisema kama serikali ambayo tuna wajibu wa kulinda nchi yetu, wajibu wa kulinda maslahi ya Watanzania, wajibu wa kulinda rasilimali za Watanzania, hatuwezi kupuuza jambo la aina hii. Nukuu ya Patrobas Katambi ikisema kama ni cheo bora kiende, nimesema hapana, sitokubali kuiacha Tanzania ikiwa kwenye damu. Kama ni maisha yangu nipo tayari yapotee, lakini Tanzania ibaki salama. Nukuu ya Rashid Habib Ali, ACT Wazalendo tunalaani na kupinga maelekezo hayo kwa nguvu zote. Chama kinajiandaa kupinga mapendekezo hayo haramu mahakamani ili kuzuia kumea kwa viashiria vya ukandamizaji. Lakini pia ipo nukuu ya John Heche ikisema, unajua hii ruti, njia ya mikutano ya hadhara tuliyoipanga inaisha Kigoma. Sasa huko tutakuwa na vikao vya chama ambavyo tutajadili suala hili. Zuio la mikutano, tunajadili kila kitu kuhusu jambo hili. Huyo ni John Heche. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Dkt Mwinyi ataja mbinu mpya kukabili dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa 3. Aliyekodi wauaji wa dada yake kunyongwa. Mahakama Kuu masjala ndogo ya Singida imewahukumu adhabu ya kifo wanaume wawili wakazi wa kata ya Ganson wilayani Ikungi mkoani Singida, akiwemo kaka aliyekodi wauaji kwa shilingi milioni 1,800,000 ili kumuua dada yake. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 19. Kadi mpya NMB suluhisho la mtaji kwa wafanyabiashara, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Akili unde inapogeuka mshauri wa wapenda nao, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13.
Ulinzi wa jengo la Pentagon usipime, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele.
Gari lako linahitaji huduma ya haraka ya kitaalamu. Usijali, Ara Auto Garage iko hapa kukusaidia. Toa huduma za matengenezo ya magari ya aina zote, service ya magari ya kisasa, matengenezo ya engine na gearbox, kupiga rangi, kuagiza spare parts aina zote, huduma ya breakdown popote ulipo, upimaji wa changamoto ya gari kwa kutumia kompyuta ni bure kabisa, na wewe utalipa matengenezo. Ara Auto Garage ipo Songea mjini, jirani na hospitali ya Mji Mwema. Wasiliana nasi kwa simu namba 0629205099 au 0789078374 na 0627781106. Usalama wa gari lako ni kipaumbele chetu. Ara Auto Garage, huduma ya haraka, ya kitaalamu na ya kuaminika.
Tutazame sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele weekend ya leo. Dkt. MWIGULU afichua mazito njama uhalifu. Ni kutoka kwa watu waliokamatwa kupanga maandamano ya ghasia, wapo wenye silaha. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Dr. Mwinyi ataka kibano kikali zaidi kwa wauza unga. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. CCM yatii amri yafuta wiki ya wazazi kitaifa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Waepusha watoto na simu za mkononi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12. Gazeti hili limeandika haya ndiyo madhara ya vinywaji vya kuongeza nguvu mwilini. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wachumi wakoshwa udhibiti sarafu dola. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Zungu awauma sikio vijana kulinda amani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake mbele Jumapili ya leo. Na sasa tukiwekia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika tutajuana huko huko, Simba Sports Club kimya kimya, Diarra kipa bora ligi kuu bara 2025 2026. Vinara wa mabao Faisal na mabao 15, Mosi na mabao 14, wakati Okello na mabao 14. Matokeo ya michezo iliyochezwa hapo jana, Yanga ilipata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya TRA. Mashujaa ikapata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya KMC. Tanzania Prisons ikapata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Mtibwa. Coastal Union ikakubali kipigo cha magoli 2 dhidi ya Azam. Simba Sports Club ilishinda goli 2 dhidi ya Singida Black Stars. Dodoma Jiji wakatoka sare goli 1-1 dhidi ya Mbeya City Namungo na Fountain wakatoka suluhu ya bila kufungana, wakati JKT Tanzania ikapata ushindi wa goli 2-1. Mbappe ampa kazi refa, habari katika ukurasa wa 20. Haya yanaharibu hata ukipendeza, habari katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili. Mbeya Kwanza, polisi Tanzania vita mpya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. FIFA World Cup leo Jumapili 32 bora, Afrika Kusini dhidi ya Canada saa 4 usiku SoFi Stadium. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo. Na gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika bingwa ligi kuu bara kujulikana Jumanne. Cape Verde Afrika waweka rekodi kombe la dunia, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Gazeti hili limeandika vitendo vya kishirikina vya iponza JKT Mashujaa, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Zuchu asema lebo ni muhimu kuwekeza vipaji, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Kilimanjaro kupeleka 17 riadha taifa, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tumalize kwa kutazama ukurasa wa nyuma wa gazeti Mzalendo, lenyewe limeandika Yanga yaanza kushona suti, habari katika kurasa za ndani. Serikali yatolea macho ujenzi wa barabara AFCON 2027, habari katika ukurasa wa 19. Nyota Twiga Stars wampa jeuri Shime, habari katika ukurasa wa 19. Kocha Serengeti Girls ajifunza, habari katika ukurasa wa 19. Kylian Mbappe ashutumiwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18 wa gazeti hili. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ufaransa Kylian Mbappe ameshutumiwa kuwa ni dikteta baada ya kumwamuru mwamuzi wa England Michael Oliver kumpa kitambaa cha unahodha mchezaji mwenzake wa Ufaransa. Bondia Halima ageukia vipaji, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake wa nyuma. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, usisahau kutufuata Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X, andika Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.